Guys, hello, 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 hello everyone. Hi, wote ambao mko Tanzania, mko nje ya Tanzania, wote mnaoniangalia, I hope wote mmekuwa na siku nzuri au mmekuwa na jioni nzuri, kwa inategemea na muda gani unaangalia hii video. I am so happy. Hapa kwangu mimi ni jioni ya Alhamisi. And guess what? Jioni ya Alhamisi kila siku kwangu mimi na wenzangu ni payday. So hii video nimeitengeneza maalumu kutokana na maombi ambayo nimeyapata mengi tangu last week. Kuna post niliweka kwenye Instagram yangu nikionyesha screenshot ya payday. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuinspire watu, kwa ajili ya kuchukua fursa ambazo zinapatikana mtandaoni. Mtandao, internet ni tool ambayo iko very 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 powerful, na ukiitumia vizuri unaweza ukanufaika nayo sana sana. Mimi kwa upande wangu, maisha yangu yote kuanzia marafiki zangu na connect nao vipi ni internet. Pesa zangu napata vipi ni internet. Mambo yangu yote nafanya vipi ni internet. Nitaka nifanye inspiration nafanya kwa internet. Everything iko powered na internet. That means kwamba internet ina nguvu kubwa sana, ili mradi tu ukiamua kuiangalia kwa upande huo. So nikapost ile screenshot fupi kwa ajili ya kuinspire vijana wenzangu kwamba tusiwe waoga. Ni kweli katika internet, kutokana na kwamba ni very powerful tool, ina pande mbili na watu wengine wanaitumia vibaya, watu wanascam watu, watu wanakuwa sio waaminifu, na kuna kampuni ambazo sio za kweli, lakini haimaanishi kwamba tusiamini 100%, kwa sababu hiyo hiyo internet ina makampuni mengi ambayo yanasaidia watu, ambayo yanatafuta watu kufanya nao kazi, ambayo yanatoa pesa za kweli, za kweli kabisa mitandaoni. Unakuta kampuni nyingine zinafanya kazi physical, lakini bado watu wana venture online na unaweza kabisa kushirikiana nao na ukapata kipato. Mimi ni proof namba moja, na hiyo kampuni ambayo nimeiposti juzi ni kampuni ambayo iko kweli kabisa, nimekuwa nayo tangu mwezi wa pili naifahamu, na yenyewe imeanza tangu mwaka 2014 ikiwa ina operate. So you see, ime pass the test of time, kwa sababu imagine tangu 2014 kama ingekuwa ni scam isingekuwa hadi leo, lakini na mimi tangu nimejua mwezi wa pili mpaka leo hii na watu wote ambao nimewatambulisha wananufaika nayo. So I thought ngoja nifanye video niwaelezee vijana na stay at home moms, mama mnaokaa nyumbani. Kuna mama wanakaa nyumbani kwa sababu ya ulezi, wengine wanakuwa kama mama yangu ana mtoto mgonjwa, which is me. Kwa hiyo unakuta hayuko comfortable zaidi kukaa nyumbani. Wengine unakuta wana watoto wadogo ambao ni wagonjwa pia hawawezi kutoka. So ndio wanapata support kutoka huku na huku, lakini still kila mtu huwa anatamani kufanya kitu chake mwenyewe, awe financially independent. So nikasema let me do a video, nifanye video fupi ambayo itaelezea a little bit namna gani ambavyo mimi nalipwa kupitia hii kampuni. Kwanza kabisa hii kampuni inaitwa My Daily Choice. Ni kampuni ambayo iko nchini Marekani, makao makuu yake yako Las Vegas, Nevada, na imeanza mwaka 2014. Ilianza at a very very humble beginning, lakini baada ya miaka kadhaa ikaanza kugrow very katika spidi kubwa sana. Imagine walianza mwaka 2014 walipata kama revenue ya milioni 5 US dollar kwa mwaka. Mwaka uliofuata ikawa milioni 10 US dollar. Mwaka 2018 ikafika milioni 100 US dollar. Hayo ni mapato yao ya mwaka. Mwaka uliofuata 2019 ambao ni mwaka jana ikatoka milioni 100 ikaenda mpaka milioni 170 US dollar, which means that hii kampuni ina products ambazo zinapendwa, ambazo zinatumika, watu wanazidi kurudi kuzichukua, kurudi kuzichukua. Hii kampuni means hii namba niliyokutajia inamaanisha kwamba hii kampuni inakuwa kwa kasi nzuri zaidi, na if mtu yoyote anatafuta kupatner na kampuni yoyote kwa ajili ya kujitengenezea yeye profit, of course tutaenda kwenye kampuni ambayo inakuwa, kwa sababu we also want to grow. So kampuni ya kwenda nayo ni kampuni ambayo inakuwa. Another thing ni kwamba hii kampuni iko accessible Africa, iko inapatikana sasa hivi Nigeria, South Africa, Ghana, Kenya na Tanzania. Very soon inakuwa opened officially kwa sababu ilikuwa postponed kutokana na taratibu mbalimbali pamoja na COVID iliingilia, but very soon itafanya kazi. Lakini kwa sababu ni kampuni ambayo iko online, mtu yoyote kabisa anaweza akafanya nayo kazi na akanufaika nayo, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kupokea mapato na Kwa sababu ni ya online, mtu yoyote anaweza akafanya akashare. So ngoja niwaelezee how we do with this company. So hii kampuni ama Daily Choice yenyewe ina malengo makuu mawili. Ya kwanza ni kuimpact watu katika swala zima la afya, afya general ya binadamu dunia nzima. Hiyo ni goal yao moja ya kwanza. Ya pili ni kusaidia watu, local people, watu wa kawaida kuweza kujipatia kipato chao wenyewe wakiwa nyumbani au wakiwa popote. Hichi kipato kinaweza kikawa full time income. Kwa mfano mimi hapa sina ajira kwa labda serikalini au kwa mtu binafsi, kwa hiyo kipato ninachokipata kwao ni full time income. Labda na wanafunzi mnaweza mkaingia kwenye kundi hili la kupata full time income, wanachuo, vijana ambao mmemaliza chuo, hii inaweza ikawa full time income. And then kuna extra income. Kwa mfano kwa wafanyakazi, unakuta mtu anafanya kazi, anapokea mshahara mwisho wa mwezi, lakini ule mshahara haumtoshi. Why? Labda majukumu yameongezeka, watoto wameongezeka, ulikuwa unamtosha zamani, lakini sasa hivi ana watoto watatu. Ulikuwa unamtosha wakati ana mtoto mmoja, sasa hivi ana watoto wanne, haumtoshi tena. Wanataka kuongeza kipato pale kwenye alichonacho, aongeze kidogo. So wana nia ya kusaidia watu kupata extra income. My Daily Choice, hii kampuni ambayo naizungumzia, imetap katika industry nne ndani yake. Kuna wellness industry ambayo ndani yake tuna daily sprays, tuna cannabis industry ambayo ndani yake kuna products ambazo zimetengenezwa ziko infused na CBD. Alafu tuna industry ya essential oils ambazo tuna product za Mantra. Alafu tuna industry ya travel and tourist industry ambayo ndani yake tunapewa portal ambayo inatusaidia sisi kukata tiketi at a very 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 discounted price. Na as a member wa hii kampuni, maana yake unaweza ukakata tiketi yako na tiketi ya mtu mwingine yoyote, kuanzia ya ndege, ya hoteli, ya vacation, na uka earn some money just for that. Leo sitaongelea essential oils, wala sitaongelea travel, wala sitaongelea CBD oil. Leo nitaongelea our wellness industry daily sprays tulizo nazo. So tuna sprays aina sita. Tuna product, hizo product ziko zimetengenezwa katika mfumo wa maji maji, alafu ziko katika mfumo wa kuspray. Unazispray kwa ajili ya yani una ingest kwa kuspray. So ni sublingual spray, ni oral sublingual spray. Kwa nini zimetengenezwa katika mfumo huu? Zimetengenezwa katika mfumo huu baada ya CEO wetu Josh na Jenna Zwego kuona ni njia hii ni njia ambayo inaleta matokeo mazuri sana, kwa sababu absorption rate ya product ambayo iko katika mfumo wa oral spray ni almost 98%, wakati pills and capsules ziko na percent ndogo ndogo up to 30% of absorption, kulingana na mtu ambaye ukikuta mtu ambaye ana matatizo katika kuabsorb chakula. Lakini kwenye hizi oral spray the absorption is so high, absorption iko juu sana. Kwa maana hiyo kwamba chochote utakachokiingiza ndani ya mwili wako kitafanya kazi kulingana na content iliyopo, hakuna inayopotea. So katika hizi spray zetu tunazo sita very very powerful sprays, very powerful, zina immediate gratification, manake zinaleta matokeo haraka. Halafu ni highly consumable, manake zinatumika mara kwa mara. Kuleta matokeo haraka means kwamba mtu ambaye anahitaji kupata afya atafurahi, atapata matokeo haraka. Na highly consumable maanake kwa wewe ambaye unataka kupatner na hii kampuni kwa ajili ya biashara, means kwamba mtu ambaye atachukua atarudi tena, atarudi tena, na mwingine atakuja tena, which is so good kwako wewe kibiashara zaidi. Kwa hizi spray ziko sita na nitawaambia kwa kifupi tu spray tulizonazo. Ya kwanza kabisa inaitwa Trim 365 ambayo hii iko powered na mmea unaitwa Garcinia Cambogia. Huu ni mmea ambao unapatikana zaidi South of Asia, ambao huu mmea unakusaidia mtu kwanza, ukiutumia unakusaidia ku curb appetite.
Hautakuwa na appetite, hautakuwa na craving za sukari wala chumvi, hautatamani kula nyama choma muda ambao sio wa kula nyama choma, hautatamani kunywa soda wakati umeshashiba, hautakuwa na craving zozote kabisa. Pili, itakusaidia ku burn fat fast. Kwa hiyo Trim 365 sijui itakufanyia nini, lakini Wakasha Kapunda ameitumia na baada ya muda mfupi sana ameweza ku lose up to 5 kilogram katika mwili wake. Na kuna dada mwingine ameitumia hii product. Yeye ni mtu ambaye hana movement nyingi, hana mazoezi sana, ana limited movement, lakini ameitumia hii product ndani ya mwezi mmoja, anasema mkanda wa gari ulikuwa umtoshi, lakini sasa hivi unamtosha. Nguo zilizokuwa zifungi sasa hivi zinafunga. That's just one month. It's so powerful na testimony ziko nyingi sana. So I don't know wewe itakufanyia nini, lakini jiandae kupokea matokeo mazuri. Product inayofuata inaitwa Shield. Hii ni Shield kama jina lake lilivyo, inatupa protection. It's an alkaline formula. Ni product ambayo inakusaidia kubalance pH level ya mwili wako. Ina alkaline ndani yake na imetengenezwa na coral calcium, kwa hiyo ina madini ambayo yatakusaidia katika mifupa yako, katika kuweka mwili wako vizuri na katika yale magonjwa yako yote ambayo sugu. Unajua wale watu ambao huwa wanaugua mara kwa mara, yeye ikitokea ugonjwa wote hauwezi kupita bila yeye kupata, immunity yake iko chini. Mafua yakipita hayawezi kupita ndani ya nyumba hayajapata, immunity yake iko chini. Kama una allergy yote, kitu chochote ambacho wewe ni mwili wako unashindwa kupambana nacho, hii Shield inakusaidia kupambana na huo ugonjwa. And then tuna Peak. Peak ni adaptogen formula. Ni product ambayo adaptogen formula, I can dare you, nenda katika Google kaangalie adaptogen formula ni nini. Adaptogen formula ikiingia ndani ya mwili wako inaenda kuscan the whole body, inaangalia mwili wako una tatizo gani sehemu gani, na utafanya kazi ya kusaidia mwili wako. Pia Peak ni kipenzi cha kina baba, if you know what I mean. Ina boost libido kwa watu wote wa kike na wa kiume. So wakina baba wanaipenda sana sana Boost. And then kuna hii my favorite, yani ndio best product yangu, inaitwa Sleep. Hii product ina melatonin pamoja na valerian root ndani yake. Katika mwili wa binadamu, sometimes kutokana na stress, sometimes kutokana na umri, sometimes kutokana na factors mbalimbali, production ya melatonin ndani ya mwili wetu inapungua. Inatusababisha tunashindwa kulala vizuri usingizi. Sometimes ni kwa sababu ya pain. Mimi napenda kuita ni best product yangu kwa sababu nilikuwa tuna imagine. Kuna kipindi mimi nilikuwa katika so much pain na sikulala kwa siku 21. So nikawa na imagine hivi ningeijua hii product kile kipindi. Na imagine jinsi ambavyo ingenipa ahueni. So it's my best product. Hii product una spray chini ya ulimi wako 6 sprays dakika 15 kabla hujapanda kitandani, and then in 15 minutes unalala usingizi mzuri, usingizi mzito na usingizi ambao unatosha. Ukiamka hauamki ukiwa umechoka hata kidogo. Ni product ambayo inaenda kurekebisha cycle yako ya usingizi. Mtu yoyote, haijalishi sababu ya kukufanya wewe usipate usingizi, umri wako, jinsia yako, hii product itakusaidia kurekebisha cycle yako ya usingizi. Haiko addictive hata kidogo, utaitumia utakapotaka na ikisha kusaidia utaacha kuitumia. Product yetu inayofuata inaitwa Brain. Hii product imetengenezwa kwa ajili ya kupa afya ubongo. Ni chakula cha ubongo wetu kwa ajili ya umri wote. Hawa watu ambao wanasahau, mnafahamu mtu anasahau akiwa na umri mdogo kabisa, lakini hata ukiwa na umri mkubwa haimaanishi kwamba unatakiwa kusahau. Mtu anasahau sahau, au mtu anahitaji focus, unahitaji concentrate katika kitu fulani. Hautaki akili yako ifanye kurandaranda, unataka ifocus at one thing. Use brain. Tumia brain asubuhi ukitoka kama una mkutano wako. Tumia brain kama unataka kwenda kufanya presentation yako, kama una project yako unaandika. Tumia brain and then utaona jinsi ambavyo akili yako itakuwa katika peak performance na itaweza kufocus katika kitu unachokifanya bila kurandaranda. And then product yetu namba 6 ambayo na yenyewe iko very powerful inaitwa Boost. Hii unaweza ukaita energy drink, lakini yenyewe iko better. How? Kwa sababu iko powered na natural caffeine pamoja na vitamin B12, na Haikupi crashes za sukari, wala haikupi craving, wala haikupi shida yoyote, kwa sababu iko very very safe na iko very powerful. Umetembea katika siku yako, umefika mchana uko hoi, umechoka, unataka ukanywe labda Red Bull. Baada ya kunywa Red Bull, unachukua tu spray 6 unaweka chini ya ulimi. In 5 minutes you feel the energy, unajisikia tayari mwili wako umeshapata nguvu, unajisikia unaweza kuendelea vizuri kabisa. Na ukitumia hii Boost inakusaidia usipende kula kula, kwa hiyo hata hauta gain weight, manake siku hizi wengi tunapenda tu maintain weight yetu. Kwa hiyo badala ya kwenda kupata cravings za mchana za kunywa soda, za kunywa bia, ukitumia Boost utapata the energy you want bila wewe kwenda kujijazia unnecessary calories. So hizo ndio amazing product zetu tulizonazo. And zote tulizonazo una spray katika mdomo wako, si vidonge, si ya kunywa, si nini, una spray tu ps, ps, ps. Spray 6 au spray 3, halafu inafanya kazi yake inavyotakiwa. Okay, nao tuomee upande wa pili tujue ni namna gani tunanufaika na hii kampuni. Tuna namna mbili ya kupatner na hii kampuni. Ya kwanza, unaweza kupatner kama mteja, tunamuita preferred customer. Ukipatner kama mteja, maana yake utaweza kunufaika na hizi amazing product zetu. Na haishi hapo, ikatokea umerefer rafiki zako watatu wakaja kununua na wenyewe kama wateja product kwenye kampuni, kampuni itakupa product moja for free kabisa. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, unaweza kupatner kama distributor. Hapa sasa ndio sisi wengi tupo hapa. Mimi ni mteja na pia ni distributor. Ukipatner na hii kampuni kama distributor, utapewa kazi mbili na kampuni. Nakumbuka zile goals mbili za kampuni, ku afya na kipato, same same thing. So na sisi tukapewa kazi hizo hizo mbili. Ya kwanza ni kushare kuhusu hizi products na ulimwengu mzima kadri unavyoweza. Ukitaka kushare na familia yako, ukitaka kushare na marafiki zako, ukitaka kushare na dunia nzima, it's up to you, lakini hilo ndio jukumu lako la kwanza, kushare kuhusu hizi bidhaa. Kazi yetu ya pili, remember kipato. Kazi yetu ya pili ni kushare na watu wote ambao wanahitaji kutengeneza kipato. Iwe ni wale kama mimi ambao mnataka kutengeneza kipato full time income, iwe ni kama rafiki yangu Macrina ambaye yeye ni mwajiriwa lakini anataka kutengeneza extra income. Iwe ni kama hao wote hao tunatakiwa tushare nao kuhusu hii kampuni na kuambia kwamba unaweza kutengeneza full time income au unaweza kutengeneza extra income. So kwa kufanya hizo kazi mbili tunalipwa mara 8 tofauti. Amazing. So I love this. Na kwa upande wangu the fact kwamba inanipa uhuru wa kuifanya hii kazi nikiwa nyumbani, naweza kushare na ulimwengu mzima. It's so amazing. So ngoja niwaambie ni namna gani ambavyo utalipwa. So namna ya kwanza kabisa ambayo wewe utalipwa na hii kampuni ni kupitia kitu kinaitwa Retail Customer Commission. So umemrefer anko wako atumie ile pick, au umemrefer anti yako atumie ile trim, au umemrefer mamako mdogo mpe mtoto ile brain, au umemrefer babu atumie ile boost. Babu akanunua product. Akinunua product, kampuni itampelekea ile product. Akishapelekewa ile product, kampuni ita notice kwamba ile product imeuzwa kutokana na fulani. Kwa hiyo kampuni itampa up to 50% commission. So imagine umeuza product kwa bei fulani, katika hiyo hiyo bei unapewa 50% back as your commission on Thursday. Hiyo ni njia ya kwanza. Na kwa Tanzania unaweza ukafanya in two different ways. Ya kwanza, ukauza hizo product kupitia website yako, kwa sababu right today utakapoamua kusema yes na kuanza kupatner na hii kampuni, kampuni itakupa website yako, e-commerce website yako For free, ambayo itakuwa ni www.mydailychoice.com/ jina lako Wakonta Kapunda mwisho. So na wewe utakuwa na website yako ambayo unaweza kuishare na mtu yoyote duniani. For instance, leo una mteja yuko Canada anataka apate pick. Wewe utakachofanya unamtumia tu link ya website yako, ataingia, atafungua, ataikuta kama ilivyo Amazon au ilivyo Kikuu, zile e-commerce website zilivyo. Atafika pale, atachagua product anayotaka, ataweka credit card yake, atanunua, kampuni itapata message, kuna mtu kutoka Canada amenunua pick. Itafanya all the process, itaship ile product mpaka Canada. Wewe on Thursday unapokea commission yako ambayo inaanzia 25% mpaka 50% commission. Namna ya pili, unaweza ukawa na product zako wewe mkononi kwako, kwenye pochi yako, kwenye gari lako, and unakuwa nazo. Ukiwa ofisini unaongea na rafiki zako, jamani, do you know about Peak? Jamani, mmesikia jinsi ambavyo Shield imefanya kwa mtu fulani fulani fulani. And then if anyone anataka kununua, they buy from you, na wewe unapata pesa yako cash, pesa taslim mkononi kwako. Njia ya pili ni unaweza ukawa na product zako mwenyewe mkononi, kwenye handbag yako, kwenye gari lako, ofisini kwako, ukienda unakuwa na product zako, and then unaanza kuongea na rafiki zako kuhusu hizo product. And mtu yoyote, vijana wa pale wakataka pick, yule dada akataka trim, unawapa na ukiwapa kulingana na kwamba hizi product kampuni inatupa kwa bei ya wholesale na inatupa bei elekezi ya retail, maanake kwamba una uwezo wa kuondoka kuanzia na shilingi 14,000 mpaka 40,000 kwa product moja tu. Kwa hiyo ukijiwekea goal la kuuza product moja every day, means unaweza ukalaza shilingi 40,000 kila siku. Who wants this? Najua wengi mmeshanyosha mikono. Haya, hiyo ni njia. Na njia ya pili rafiki yangu ambayo tunaweza kulipwa katika hii kampuni inaitwa Jumpstart Bonus, ambayo hii tunaweza tukaita finders fee. Ni ile commission unayopewa baada ya kutimiza jukumu lako la pili. How do you do that? Jukumu letu la pili, kumbuka, ni kuhakikisha kwamba tunapata more distributors katika nchi yetu, more distributors everywhere. Kwa hiyo pale utakapomuunganisha kampuni na distributor mwingine labda wa mtaani kwako au wa wilayani kwako, wa mkoani kwako, wa Facebook kwako, pale utakapomuunganisha mtu yoyote akawa distributor na hii kampuni, kampuni itamsaini, ikishamsaini itamtumia product zake, ikishamtumia product zake itampa mwongozo naye aanze biashara. Wakati huo kampuni wewe itakutumia zawadi, a commission. Hiyo ndio commission ambayo huwa tunazipokea Alhamisi. Na hii commission ya kwenye finders fee inaanzia vile vile asilimia 25 mpaka asilimia 50, which is a lot. Sitaki kutaja hiyo namba, but it's a lot of money ambayo huwezi kuipata otherwise. And then malipo namba tatu inaitwa Global Bonus Pool. Hii Global Bonus Pool ni nini? Ni kama share ya kampuni. So kila mtu ni shareholder. Mimi mwenyewe ni shareholder. Wakasha amekuwa shareholder mwezi huu. Tunaye wakina Halima, wakina Sara, wote hao ni mashareholder, wakina Kendi, wakina Stefano wanakuwa shareholder every month. How do you become a shareholder kwenye hii kampuni? Unakuwa shareholder kwa kufanya very, very simple thing. And what is this? Ni kuleta distributors wanne tu au wateja wanne tu kwenye kampuni. Kwa kufanya hivyo, kampuni inakuzawadia share moja. Na ikikupa share moja, mwisho wa mwezi hii share itatafutiwa value yake, kuangalia value ni ngapi ya share, and you will be paid in dollars. Malipo matatu ambayo nimeyataja, ambayo haya ni some right now money, ni pesa ambazo unazipata this month. The first month unaanza, unaweza kupata haya malipo matatu yote niliokutajia. Halafu you remember nilikwambia tunalipwa in 8 different way. And then your next month utaanza kupewa malipo mengine. Kuna malipo yanaitwa binary commission. Wanaangalia kuna system ya kuweka distributors wanaoingia kampuni na kupangia this side and this side, and then mwisho wa mwezi wanapiga total value ya volume zote ambazo umefanya wewe na timu yako, and then you get paid mpaka 15%. And then baadaye utaanza kucheck match kwenye every binary commission ambayo mtu wa chini yako anapata. Kwa hiyo kuna hayo malipo, hayo ni malipo ya tano, and then kuna ku advance in ranks. So for instance, leo ukijoin na sisi unaweza ukajoin as a builder, as executive au a director. Lakini after some time ukianza kufanya kazi wewe pamoja na timu yako, mkauza bidhaa, mka invite people, after you do that utaanza kutengeneza volume nyingi. Ukitengeneza volume ikafika 5000 tayari unapewa cheo ambacho kinaitwa 5K affiliate. And then ukipewa cheo kinaitwa 5K affiliate, believe me, kampuni inakupa $500 kama zawadi yako ya kufika tu hicho cheo. Na hizi zawadi zinatoka kuanzia $500 mpaka $500,000 US dollars kama zawadi ya kufikia hicho cheo. Na haishi hapo. Kwa mfano, ukisha hit tu cheo cha 5K affiliate, next month unaanza kupewa kitu kinaitwa car bonus, ambayo hii ni kama ni pesa unapewa kwa ajili ya kulipia gari lako, lakini una uwezo wa kuitumia kwa kitu chochote kile. So for the first rank, rank ile ya kwanza kabisa ya chini, unaanza kupewa kama $150 every single month kama car bonus, na inapanda inapanda. Sisi kiongozi wetu anaitwa Aaron Parker. Aaron Parker anapokea sasa hivi mpaka $10,000 kama car, I mean, anapokea $10,000 kama malipo yake ya kila mwezi. Hiyo inaitwa Elite Expense, ambayo ni malipo yetu namba 7. So malipo yote yapo na kila mtu atayapata, na I think I deserve to get that money. Na naamini kabisa na wewe una deserve kupata hizo pesa. Na kama wapo watu wengi ambao wamekuwa documented kupata hizi pesa, wakianza katika a very humble beginning, wakianza wakiwa hawajui kabisa, wakafata trainings, wakafata everything na wenyewe wakapata. I believe every one of us tunaweza kupata kabisa, na tunaweza tukawa free, tukawa independent, na pia tukaweza kuchangia katika majumba zetu, kuongeza kipato, tukachangia katika familia zetu, tukachangia katika uchumi. Na pia by doing this, remember, tunalipa mpaka, tunalipa tax and all that. Kwa hiyo tutachangia mpaka katika ukuaji wa nchi yetu. So hii ndo kampuni ya My Daily Choice, na hivyo ndo ambavyo watu wote ambao wamepatner na My Daily Choice wananufaika nayo. So unaweza ukaniuliza, oh, nimeipenda sana, sasa naanzaje kufanya kazi na hii kampuni? Tuna njia ya kuanza na hii kampuni ni very simple. Unachagua investment package yako ambayo unataka kuanza nayo, kwa sababu this is how it is. Katika hii business unafanya a very very small investment, lakini baadaye ndio utaweza kunufaika na hayo yote. Kwa hiyo tuna package tatu. Ya kwanza na gharimu shilingi 220,000. 220,000 utapewa product tatu. Kwa hiyo 220,000 yako itakurudia kama product tatu ambazo unaweza ukaziuza au ukazitumia wewe mwenyewe kwa ajili ya afya yako. Package namba 2 lina thamani ya 450,000. Hii package inakupa products 8 zinakutosha kabisa kutumia wewe na familia yako, pamoja na kuuza upate nini, ile retail customer commission niliyokuambia. And then tuna biggest package ambalo lenyewe lina gharimu 880,000 na lenyewe linakupa products 20. So hizo ndo namna tatu unaweza ukaanza na hii kampuni. Unachagua investment package ambayo unaamini ndani ya moyo wako unaweza kuimudu kwa sasa hivi. Na hizi investment package zina utofauti katika vyeo ambavyo unakuwa nacho, na pia katika malipo yake. Malipo yako tofauti tofauti katika vyeo vyote vitatu. So mtu ambaye amekupa hii video, hakikisha ukimaliza kuangalia unamrudia akueleze tofauti zilizopo kati ya hizi package tatu, na uangalie ni ipi unaiafford na ipi uichukue. Lakini for me I will tell you, chukua ile biggest package. Kwa nini? Kwa sababu utaweza kukusanya pesa zote, kwa sababu hiyo ndo maximum package. Kupitia hiyo unaweza kukusanya pesa zote ambazo zinatolewa na kampuni. Mwisho kabisa nipende kusema hizi product zetu hazi intend kumtibu mtu wala kudiagnose ugonjwa wowote, ni nutritional supplement. Kwa hiyo tunazitumia kama supplement, sisi hatutibu kama madaktari. Na pili kabisa, hizi pesa nilizozitaja hapa hazitambuliki kama ni average au ni pesa ambayo lazima utaipata. Hapana, hizi ni pesa, hizi ni numbers ambazo nimezitaja kulingana na testimony zilizopo, lakini wewe pia unaweza kupata, lakini haiko guaranteed. Lakini ukifanya kazi, ukifata kila kilichoelezewa na kuweka juhudi zako mwenyewe, possibility ya kupata hizi na zaidi ni kubwa sana. So my friends wote ambao mnataka mwe kila Alhamisi, badala ya kupokea message za bili imefika siku ya kulipa bili, unadaiwa sehemu fulani, baada ya kupokea hizo message uanze kupokea "Hey my friend, commission yako imelipwa, unataka tukutumie kwa M-Pesa au kwa Tigo Pesa?" Yes, kama unataka kuanza kupokea hizo message, please say yes to this company.
And then anza kuona, anza kuexperience maisha yako yatakavyobadilika. Tuna amazing trainings, tunafanywa trainings na Josh na Jenna, huyu ni CEO. Tunafanyiwa training na viongozi wetu Stefan na Kendi, hawa ni viongozi wetu wa hapa Tanzania. Pia tunafanyiwa training na kiongozi wetu Aaron Parker ambaye ni kiongozi wetu ambaye anatokea Marekani. Tunafanyiwa all kind of training, jinsi ya kufanya mauzo, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya utazijua hizi product zaidi. Mafunzo yote yapo for you. It's just umebakia wewe kusema yes. And I urge you guys wote ambao mmesikiliza hii video, usiclose hii video bila kusema yes to this company. Mpigie simu, mtumie message aliyokupa hii video. Kama ni mimi nimekupa hii video, basi nipigie kwa namba zifuatazo: 0755836896. Utapozi sikilize vizuri. So hizo ndo namba zangu, nipigie simu, niambie unataka uanze, una mtaji wa kiasi gani, mimi nikuunganishe na kampuni tayari tuanze kupokea dola. Thank you guys, I love you so much. I hope tutafanya wote kazi. I am so excited. Mimi nafanya kwenye hii kazi, mimi na mdogo wangu, na we are hoping kwamba wote mtajumuika nasi. Have a good night my friends. Bye.